Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Kanyuka TV, karibu katika kipindi chetu cha Style Show, kipindi ambacho kitazungumzia masuala ya nywele na mambo mengine. Na leo nipo katika duka la Zur Store, duka ambalo tutaenda kuona ni aina gani za nywele ambazo zinapatikana katika duka hili, mafuta, lipstick, mapochi na vitu vingine ambavyo tutakwenda kuviona. Na tupo na tumemtembelea dada Teddy ambaye ataenda kutujuza na kutufahamisha vitu hivyo. Kwa wewe mdada ambaye unapenda kupendeza na unapenda urembo, leo utajionea vitu ambavyo vipo katika duka hili ambalo kama utavipenda utatutafuta na utamtafuta yeye. Habari dada Teddy?
Salama, habari yako?
Nzuri, familia inasemaje?
Hawajambo.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mlimani kule mbele ya Mlole.
Tunaona wewe ni dada ambaye umepata mafanikio makubwa sana na duka lako lina vitu vingi sana, na mtazamaji anatamani kujua hivi vitu, yani ya mafanikio yako uliyapataje pataje?
Siri kubwa ni mume wangu aliamua kunifungulia biashara.
Mume wako ndo aliamua kufungulia biashara na kipindi na uliamua kufungua tu biashara ya urembo wa kike na sio urembo wa kiume, tunaona ni urembo wa kike ndio kitu ambacho kilikuvutia ama ulikipenda.
Nafasi of course napenda vitu vya urembo, so nikaona ni deal na wanawake zaidi, lakini kadri siku zinavyoenda tutaongeza mtaji zaidi na kuleta vitu vya kiume. Kadri siku zinavyoenda nikiangalia soko, kama kuna uhitaji na kwenda huko pia nitaleta.
Kutazama hivi vitu vyako ni vya bei kubwa, na tunajua kila kitu chochote mtu akiamua kufanya au biashara yote akiamua kuifanya lazima aanze na mtaji. Kwa mfano wewe ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Kwa mimi hapa dukani kwangu, kwa sababu sijaanza leo, na miezi kadhaa, hata mwaka hata miezi 6 sijafika. Lakini kwa kukumbuka kadri nilipoanza sidhani kama na milioni 2 na kitu, lakini nilikuwa napanda kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi siko pale kama jinsi nilivyoanza.
Na kwa nini uliamua kuplani ili eneo au hapa kwa Saidi Mazana ama hapa Uchagani kufanyia biashara yako?
Niliamua kuchagua hili eneo kwa sababu niliona ni potential kama unavyoona. Maeneo haya ni tofauti na sehemu nyingine, kuna mzunguko wa watu na pia hata sio mchana tu, hata usiku pia, kwa sababu hapa nafunga saa 4 usiku. Kwa hiyo hadi saa 2, saa 3, pia kuna saluni nyingi sana around. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna rasta, kuna kila kitu kwa ajili ya urembo, kwa sababu niliangalia eneo hili kwanza kuna saluni za kutosha. Kwa hiyo nikaona ni pate sehemu eneo hili na kuanzisha biashara eneo.
Na umesema kwamba watu wengi, kuna saluni mbalimbali ambazo ziko maeneo haya, na wewe unauza tu au kusuka, ni ujihusishi na kusuka, ni kuuza tu? Kwa mfano vitu vyako unauza tu kusuka kwenyewe tu?
Hapana, mimi sisuki, nauza tu vifaa vya hivi vitu vya urembo, rasta.
Na huu mzigo wako au hii biashara yako au hizi product zako zenyewe unaziagiza hapa hapa au unaziagizia mbali?
Hapana, huwa sichukui hapa.
Na biashara hii ulianza kuifanya na muda gani?
Na kama miezi 3.
Miezi mitatu tu, ama ndani ya hiyo miezi mitatu uliifanyia, ulianza kwanza kuifanyia kwa mtu ama umeifanyia hapa mume wako alipokuoa ndo akakufungulia?
Yaani nilianza hapa hapa. Kwa ni sehemu ambayo tulitafuta frame tukabahatika kupata hapa, tukaanza kufanya biashara hapa.
Na hii frame unailipia shilingi ngapi? Maana kila mmoja anatamani kujua unailipia shilingi ngapi?
Hiyo siwezi kusema.
Sawa. Upande wa rasta hapa, rasta zako zinaweza zikawa ni shilingi ngapi au?
Rasta zinatofautiana kulingana na quality. Tuna rasta kuanzia za 1500, 2500, kama 10,000, inategemea. Lakini pia hatuna rasta peke yake, tuna hizi crochet, tuna weaving, tuna wig kama ambavyo mnaona, na tuna vitu vingi ambavyo vinahusiana na mambo ya nywele. Tuna shampoo, tuna mafuta ya nywele, tuna dawa za nywele, tuna Na kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya nywele, utanashati, watu wenye nywele za dawa, lakini pia hata wenye dreads.
Sawa. Kwa mfano mtu amelipenda hiyo wigi hapo, atalipata kwa shilingi ngapi?
Wigs zinatofautiana, kuna wigs 50,000, kuna za 30,000, lakini pia kuna za 25,000.
Kuja dada.
Na kuuza itadepend na mteja atakapokuja. Kama anataka kupunguziwa basi atapunguziwa, lakini pia nitaangalia kama pia mimi itanilipa.
Tokea kwa mfano mteja yupo mbali kidogo na eneo hili la Kigoma, yupo kama Dar es Salaam, lakini mnafanya naye biashara, akasema kwamba umwagizie bidhaa yake hapo, bidhaa moja hapo kama hilo wigi alipenda, utamwagizia, na katika kumwagizia gharama inakuwa ni kwake ama inakuwa ni kwako?
Delivery tunafanya kwa maeneo tofauti tofauti, hata hapa ndani ya Kigoma mtu akipenda kitu tunafanya delivery kwa gharama za mteja.
Ni mteja tu ndo anagharamia, na malipo yako wewe anakuwa yako pale pale.
Of course, kama ni wigi ni 50,000, kwa mfano labda tunapeleka labda sehemu ambayo ni kulingana na chaji za bodaboda, lakini labda kama ni ndani ya Kigoma hii, kwa kama boda atasema ni 1,000, basi nitamkabidhi boda 50,000.
Shawili bag ni shilingi ngapi?
Aha. Pochi kama hii hapa kama mnavyoiona ni 55,000 hadi 50,000 nauza,
Haina punguzo.
ndio nimesema mwisho 50,000.
Okay.
Na hii pia ni 55,000 mpaka 50,000 nauza, lakini kuna hizi hapa nyingine pia nzuri kabisa, quality nzuri za ofisini. Unaona kama hii hapa pia ni 55,000 mwisho 50,000. Lakini kuna nyingine hii hapa, hii nayo pia ni 55,000 mpaka 50,000, lakini pia ina kibegi chake pia cha ndani inakuwa kama hivi. Karibuni, bei inapungua. Lakini pia kuna wigs hizi hapa, ni wig ambazo ziko on trend kabisa, ni hairband wigs ambazo zinakwenda kwa bei ya shilingi 50,000 pamoja na hii hapa 50,000. Lakini pia kuna zile wigs ambazo ni za kawaida kabisa kwa bei ya shilingi 30,000. Hii hapa pamoja na hii hapa 30,000. Lakini pia kuna wig ya shilingi 25,000 hii hapa. Lakini pia
Lakini Datedi hapa niulize, hii wigi hapo umesema shilingi 50,000 inatoka kwenye kampuni moja, nina hizi hapa zingine au kampuni tofauti?
50,000. Hapana, kama unavyoziona hata jinsi ambavyo ukizishika texture yake ni tofauti. Kwa hiyo hii ukiishika hii ulaini wake ni tofauti na hii, tofauti na hii. Kwa ndio maana hata bei zake pia ni tofauti. Hii imefanya 50,000, hii imekuwa 30,000.
Lakini pia na bei za rasta hapa ni shilingi ngapi? Maana ulisema ni tofauti tofauti bei, kuna zile za 2000, za 1500.
Yes, ninazo za bei tofauti tofauti. Kwa mfano kuna hizi hapa ambazo mnaziona, hizi ni weaving ambazo ni original. Kuna Peruvian, lakini pia kuna Brazilian, kuna hizi Tanzanite wanaozifahamu, ambapo hizi zinaenda kwa bei ya shilingi 45,000. Lakini pia kuna na weaving pia za kawaida sana ambazo ni kuanzia shilingi 13,000 mpaka 20,000. Nina crochet kwa kuanzia 10,000 mpaka 15,000 mpaka za 20,000 zipo. Lakini pia nilisema nina rasta za kawaida ambazo ni hizi hapa, ni hizi tunafanya shilingi 1,500 kwa pisi moja. Karibuni.
Lakini pia kwenye swala la kope nazo pia.
Ya, na kope ambazo nilisema ni bei tofauti tofauti, kianzia na hizi hapa ambazo nafanya shilingi 3,000, nafanya shilingi 3,000, lakini na za shilingi 4,000, shilingi 4,000 ambapo mnaona ni utofauti za 3,000 na 4,000 zinakuwa ni ndefu, lakini na tunasema hizi zinaitwa kope moja moja ambazo ni kama hii hapa, hizi hapa ambazo hizi zinaenda kwa bei ya shilingi 5,000.
Natumaini mtazamaji umejionea mwenyewe vitu vilivyopo katika duka la Zur Store, au tukipenda tukimuita dada yetu Teddy. Ametuelezea vitu vingi na pia umeona mawigi, umeona mafuta, umeona mapochi, pia na vinywaji mbalimbali ambavyo ni kwa ajili ya wateja ambao watahitaji. Pia mpaka kufikia hapa ni mwisho wa kipindi chetu cha Style Show ambacho tumezungumzia urembo na vitu vingine. Na asante wewe mtazamaji ambaye ulikuwa unamfuatilia. Ni mimi Mary Castle, mtangazaji wako. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na Instagram tunapatikana, Facebook kote.